Mimi nikuulizeni swali. Hapa Mtwara alikuja nabii hapa wa Kinyakyusa anaitwa Mwamposa, kweli au sio kweli? Mpaka Waislamu walikuwepo katika mkutano huo na wengine walikuwa wanafuatisha nyimbo, maombi na ibada, na ni kitu hatari sana katika jamii ya Kiislamu. Lakini Mtwara hii, wallahi wa billahi, hakuna hata mtu mmoja aliyefungua kinywa chake alau kutoa shutuma tu kwa yule bwana Mwamposa. Waislamu wote walitulia kimya. Lakini maalasafi tunaondoka hapa tunakwenda msikiti fulani hapo kusali, imamu anafungua kinywa kutusema vibaya. We Muislamu kweli haumuogopi Mungu hata kidogo? Unafungua kinywa chako kusema mambo mabaya, eti wale waliokuja pale sawa sawa na Mwamposa. Mwamposa alisema la ilaha illallah. Muislamu anapoingia msikitini anafanya dua. Muislamu anapotoka msikitini anafanya dua. Asha fi nuri nahari idha jallaha wa man lam ya'rif bihima dhalla fi dhulumati kallayli idha yaghshaha wa huwa rasulillah min khalqi samai wa banaha wa ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wengine ambao hawajafikwa na neema ya Uislamu waliopo katika viwanja hivi, leo tumepata nafasi ya kusema kwa sababu ya hizi nafsi zetu. Tunataka tuongee katika maeneo haya kwa ajili ya kuzinasihi nafsi ambazo zinahitaji hiki chakula cha nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamwekea mitihani yake na ikawa wazi kabisa. Mwanadamu ambaye ameumbwa siku ya mwisho ya uumbaji ambayo ni siku ya leo. Tunajifakhiri katika viwanja hivi leo kwa sababu hii siku tuliyokuwa nayo leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia kumuumba mwanadamu, yani siku ya Ijumaa, na mwanadamu akawa ni kiumbe cha mwisho kabisa. Mwanadamu huyo akiwa anaishi duniani anayo mengi sana anayoyapitia, lakini Mwenyezi Mungu hakumwacha hivi hivi huyu mwanadamu, akampa muongozo, na huo muongozo ndio ambao umetumika kutukusanya sisi katika viwanja hivi. Anasema Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi, kwamba waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie kwamba mimi Mola wenu nipo karibu na ninajibu maombi yanayoomba, najibu dua za wale wanaoomba, lakini kwa sharti waniamini na waniitikie. Tumekusanyika hapa, moja katika malengo yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Jana tulifanya mukhtasar na leo tutatoa nafasi kubwa ya kuongea na Mungu, kwa sababu tunayo yetu tunayoyataka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, anasema inni karibu ujibu da'wata da'i Idha daani, kwamba nipo karibu najibu maombi ya anayeniomba wakati ananiomba. Yani pale unapomuomba na Allah anatoa majawabu. Na leo insha Allah Allah atupe majawabu katikati ya maombi yetu. Tuseme insha Allah. Ongeza sauti yako, sema insha Allah. Nataka nikuulizeni Waislamu, swala la kumuomba Mwenyezi Mungu lilifanywa na Mtume, lilifanywa na maswahaba, lilifanywa. Uislamu ukiuangalia kwa upana wake umeweka dua, na Waislamu wanatakiwa waombe katika kila eneo, katika kila jambo. Muislamu anapoingia msikitini anafanya dua. Muislamu anapotoka msikitini anafanya dua. Muislamu akiingia chooni anafanya dua. Muislamu akitoka chooni anafanya dua. Muislamu anapotaka kula anafanya dua. Muislamu anapotaka kuoga anafanya dua. Muislamu anapovaa nguo anafanya dua. Muislamu akivaa nguo mpya kuna dua. Muislamu akitoka nyumbani kuna dua. Muislamu anapoingia nyumbani kuna dua. Muislamu akiingia msikitini kuna dua. Muislamu akiingia sokoni kuna dua. Muislamu hata anapokutana baba na mama katika faragha pia kuna dua. Huo ndio Uislamu. Na hapa tunakwenda kuongea na Allah. Inshallah Allah atufanikishie ya kwetu. Lakini majambo haya kuna watu wengine wanakuwa wagumu kuyaelewa. Mimi nikuulizeni swali. Hapa Mtwara alikuja nabii hapa wa Kinyakyusa anaitwa Mwamposa, kweli au sio kweli? Mpaka Waislamu walikuwepo katika mkutano huo na wengine walikuwa wanafuatisha nyimbo, maombi na ibada. Na ni kitu hatari sana katika jamii ya Kiislamu watu kutoona madhara ya kutamka au kushiriki ibada nyingine tofauti na ile ibada tuliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ni kitu cha hatari sana. Lakini Mtwara hii, wallahi wa billahi, hakuna hata mtu mmoja aliyefungua kinywa chake alau kutoa shutuma tu kwa yule bwana Mwamposa. Waislamu wote walitulia kimya. Sisi tumekuja jana tunawaonesha watu miujiza ya Qur'ani, miujiza ya dua, namna Allah anavyojibu. Wara nzima ilibidi isimame pamoja na sisi kuunga mkono hizi jitihada, lakini maalasafi tunaondoka hapa tunakwenda msikiti fulani hapo kusali, imamu anafungua kinywa kutusema vibaya. Inna lillahi. Na hii ni shida. Jana wakati tunakuja na muhoro tulifika Lindi pale adhuri, tumesimamisha gari, tukamuuliza mtu, wallahi wa billahi, na kuwapia kwa Allah, tukamuuliza mtu, bana, msikiti hapa jirani uko wapi? Akatuuliza, nyinyi mnatafuta msikiti wa dhehebu gani? Inna lillahi. Yaani Waislamu Tanzania tumefikia hapo. Muislamu leo unauliza msikiti, unaulizwa unatafuta msikiti wa dhehebu gani? Ndio Uislamu umefika hapo. Sasa tuna tofauti gani na Wakristo? Pentekoste hasali kwa Anglikana, Anglikana hasali kwa Katoliki, Katoliki hasali kwa KKKT. Kama Muislamu leo unaulizwa msikiti, unamuuliza mtu unatafuta wadhehebu gani? Ina maana katika huo mji kuna watu hawasali katika baadhi ya misikiti, ni haramu kwao. Kama ni haramu kwao, haya ndio nikumbusha na jamaa yangu mmoja, ilikuwa wapi? Uganda ile. Arua, yeye ana jazba. Tumekwenda msikitini hivi tumetazama, akaangalia jinsi watu wanavyosali, nguo zao walizovaa, akasema angalia, wewe unafikiri kuna Mungu humo? Na ni Muislamu huyo. Anasema angalia, hebu angalia, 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 angalia yalivyo, angalia. Wewe unafikiri kuna Mungu humo? Muislamu.
Anafikia, yani jazba za kidini zimefika mahala hapa. Kuna Wakristo wanakuja hapa na wataona ukweli wa Uislamu kwa kazi nzito itakayofanywa katika viwanja hivi. Wewe Muislamu kweli haumuogopi Mungu hata kidogo, unafungua kinywa chako kusema mambo mabaya, eti wale waliokuja pale sawasawa na Mwamposa. Mwamposa alisema la ilaha illallah. Huu ni msiba. Ndio kuna dini hizi tumeletewa kwenye Uislamu kwa ajili ya shari tu, shari. Mzee wangu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Irunga Hassan Kapungu. Aliwahi kuingia Uganda msikitini anasali. Yeye anavaa suruali ndefu. Sasa imamu anatangaza wanawake wote nyuma kule, wanawake wote nyuma. Yeye akiangalia wamesimama wanaume watupu pale. Sasa anasikia wanawake wote nyuma, imamu hataki kusalisha, kakomaa, wanawake safu za nyuma, wanawake safu za nyuma. Sasa Irunga yeye kashangaa, kasimama zake na suruali lake refu, katulia. Mwenzake jirani yake akamgusa akamwambia, wewe unaambiwa wewe ondoka hapo. Yaani kwa sababu kavaa ile nguo refu, yeye ni mwanamke akasali safu ya nyuma kule. Tumefikia hapo. Tuna safari sisi. Si habari yetu imekwisha. Sasa sisi tuliokuja katika viwanja hivi hapa Mtwara, kwanza nyinyi mnatujua sisi sio wanyonge. Alafu sisi ni Watanzania. Alafu hii dini hatujaanza kuitangaza leo. Wallahi naapa kwa Allah, mtu yeyote kama ana hamu ya kutusema sisi asubiri tuondoke. Kwa sababu tunachofanya hapa ni kazi ya Allah. Akirudia mtu kutusema sisi tukija hapa na sisi tunao watu wanaokujua vizuri, tutaanza kuanikana hapa ya kwako yote, vimada wako, matatizo yako, tukija tukiamwaga hapa, hii Mtwara itakuwa haiko salama. Tuheshimiane katika kazi tunazofanya. Tumetoka mbali, tumepitia mengi katika kumtangaza Mungu. Kwa nini tusemane semane mambo yasiyokuwa na maana? Tuheshimiane kidogo kwa ajili ya hii dini. Si tumekuja hapa, haujui tumepokelewa na nani, haujui tunakula kwa nani, haujui tunalala kwa nani. Wewe ukijisikia tu kwa sababu unapenda shari, basi kila mtu akija Mtwara wewe upate kumsema tu. Hapana, tusisemane, tuachane, tuyaseme ya kwetu, tumtangaze Mungu. Mambo yote yanayofanywa hapa hakuna hata moja ambalo Mtume hajalisema na kulihusia. Lipi? Hapa tunafanya dua. Ipo dini inayosisitiza watu kumuomba Mungu zaidi ya Uislamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. We Mungu ndiye tunayekuabudu na we ndiye tunayekuomba msaada. Watu wana matatizo 100 kwa 1000 hapa. Lini wewe uliwahi kuitisha dua watu waje uwaombee kwa Mungu zaidi ya fitna? Tulia. Dawa, watu wanalalamika, kuna watu wana hasadi wallahi. Wewe unajua dawa? Kama hujui dawa wenzako wanajua, acha wawatibu watu. Kwani wakati ule mji umepatwa na maradhi ya kuambukiza, wakati wa Mtume, Mtume alizuia ule mji, akaweka wale watu kizuizi, watu wa mji ule wasitoke wala wengine wasiingie. Wakachinjwa wanyama wengi mno, ng'ombe, ngamia, yakachukuliwa madawa yakavurugwa na zile nyama, ikafanywa kisomo. Baada ya kisomo, maswahaba wakapeleka kwa watu wa mji ule. Wale wakati wamezuiwa, hakuna kutoka. Kama hivi kipindi cha corona watu wanazuiwa katika miji, Mtume alizuia hii karantini, ilianza wakati wa Mtume, aliufungia ule mji, akakusanya wanyama, akachinja, akaweka madawa na dua ikafanywa, wanyama wakawa kama khawaswi katika ile dua na madawa yakawekwa mle ndani. Wakaambiwa maswahaba, pelekeni. Watu wakapelekewa, watu wakapona matatizo waliokuwa nayo. Leo utawazuia watu wana maradhi wasitumie dawa na watangapi maisha yao. Usiku wa jana kuamkia leo, Allah amewaonyesha dalili nzuri ya kwenda kufanikisha ya kwao kwa maji waliotumia hapa. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, angalia kama unaweza kuhesabu, hesabu hao, shusheni. Alafu wewe uje kienyeji yenyeji ulete tabu katika umuhadhara. Tuacheni, tunaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, hii kazi ni nzito sana.
Jamii ya Waislamu inahitajika kuongozwa. Leo mabalaa katika nchi yetu ni mengi, lazima tuwe msaada kwa serikali kama watu wa dini kuwasaidia. Leo uteja katika miji ya pwani imekuwa balaa, ushoga imekuwa balaa, wanawake kusagana imekuwa balaa, leo wizi, mambo chungu mzima, ushirikina imekuwa balaa. Lazima Waislamu wenye dini ya kweli, wenye manabii wa kweli, wenye Mungu wa kweli, tusimame tuwaonye watu, tuwalinganie watu. Hivi unafikiri bila dua hii kwamba Mungu alinde vizazi vyetu hali itakuwaje? Nani hapa anapenda mtoto wake awe teja au mvuta bangi? Mnajua madhara ya kuvuta bangi? Mimi kule Tabata ninapoishi Dar es Salaam, kuna kijana mmoja anaitwa Mahamudu. Sikiliza vizuri, alafu uone hizi dua zina msaada gani. Yule Mahamudu mwezi wa Ramadhani akitembea anatembea hivi kawaida kama ninavyotembea mimi. Lakini mwezi wa kula mchana Mahamudu akitembea anainama, hauwezi kumkuta kanyoka hata siku moja. Anainama. Sasa watu wanamuuliza, bwana we, mbona mwezi wa Ramadhani unatembea kawaida na mwezi wa kula mchana unainama, shida nini? Sikiliza majibu ya Mahamudu ndio ujue kwamba bange ni hatari. Dua lazima zifanywe, tuombee watoto wetu. Mahamudu anasema, unajua ustadhi, mimi miezi ya kula mchana huwa napata vitu vyangu, yani navuta bangi, lakini mwezi wa Ramadhani sivuti. Sasa mwezi wa Ramadhani kama sijavuta bangi, najiona mimi mtu wa kawaida tu, ndio maana unaona natembea sawa sawa. Lakini miezi ya kula mchana nikivuta bangi, kwanza najiona mimi bonge la mtu mnene, afu nimekwenda hewani sana. Hata nyinyi nikiwaangalia ninakuoneni kama kuku hivi, ndio maana nacheka cheka. Alafu ukiona nimeinama na kwepa hizi nyaya za umeme nisije nikapigisha shoti, kwa sababu ni mrefu sana. Aya, we sema huyu ndio tumemwacha akaendelea na bangi zake, anakuja kuposa binti yako. Alafu inakuwaje huko? Huyo binti yako anaonekana kama kuku, si anaweza kataa kumfanya kitu wewe amchinje tu. Allah anasema falyastajibu li walyu'minu bi, kwamba hao watu wanatakiwa waniitikie na waniamini, yani tumuitikie Allah. Leo tutamuitikia Allah katika wito wake, kwa maana ya kuifanya kazi yake Allah, lakini pia tutaonesha imani yetu tuliyokuwa nayo kwa Allah, tunamwamini kiasi gani katika dua, na insha Allah Allah atakwenda kutufanyia maajabu yake. Sema insha Allah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟